Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Nasema kama mwalimu wako ni sufi aliyekufundisha kaida ni sufi, lakini ndio aliyokufundisha hiyo kaida, unatakiwa kumkirimu na kumpenda. Kuna mapenzi yale ya kawaida ya kibinadamu ambayo ni ya kawaida, na kuna ikiramu za kawaida za kibinadamu za mkubwa kwa mdogo, au sio hivyo? Mwalimu wako msufi na Allah hajampa hidaya, anaona usufi ndiyo dini, na wewe Allah akakujalia baada ya kumaliza kaida, katika kuendelea na masomo ukakutana na ilmu ya sawa, sasa ukaijua da'watu salafia vizuri, na mwalimu wako bado anaona usufi ndiyo sawa sawa. Wewe huna haja ya kuvunja heshima ya mwalimu wako, utamsalimia mwalimu wako na utamwombea dua pia mwalimu wako, Allah amjalie aingie katika da'watu salafia. Lakini mwalimu wako akikuamrisha jambo la kisufi ulifanya, ambia la, siwezi kufanya jambo la kisufi, hilo jambo sio dini, siwezi kulifanya hilo jambo. Lakini mwalimu wako lazima utamheshimu, kwa sababu dini yetu imetufundisha kuwaheshimu wakubwa, na mwalimu wako ni mkubwa. Mimi nakumbuka nimesoma kwa masufi miaka mingi, alhamdulillah, na nilipomaliza kile chuo cha kule kwetu Kigoma kinaitwa Ghazali, nilianza kazi ya dawa, nikatoka Kigoma nikaja katika mkoa wa Tabora. Ilikuwa mwaka 94. Nikawa dai pale Tabora, nikafundisha, nikawa shekhe pale. Na sisi wale masufi walimu zetu walipotufundisha kwamba wewe ukitoka hapa ushamaliza, huna sehemu ya kusoma, elimu yote iko hapa. Walikuwa wanatuambia hata ukienda Madina, Maka na Madina, ukirudi Kigoma utakaa chini usome. Tukakuwa katika akili chafu tukiwa tunajua kwamba popote utakapokwenda elimu ipo Kigoma. Watusomesha wale wazee, alhamdulillah, tukasoma, tukajua kusoma Qur'ani, tukasoma. Nilipopata mawazo mimi ya kusoma nikasema hapana, nikarudi kwa mwalimu wangu, nikasafiri nikaenda Kigoma, nikamwambia shekhe wangu nahitaji kuacha kazi niende nikasome. Akanambia jambo zuri sana, nenda kasome. Kusoma ni kitu muhimu sana. Sufi lakini nenda kasome. Unaenda wapi? Nenda Mombasa. Nenda kasome. Nenda kasome. Nikaja kusoma. Lakini mwalimu wangu alikuwa msufi. Lakini nilimuaga, au sio? Nilisafiri kutoka Tabora nikaenda Kigoma, kaenda nikamuaga mwalimu wangu, akaniambia nenda kasome. Nikaenda nikasoma. Nilipokuja hapa nilikosa nafasi pale Kisauni mwaka 99. Nilikosa nafasi pale Kisauni. Kijana mmoja akaniambia twende Markazi Tauhidi kule utapata nafasi. Nikaenda Markazi Tauhidi, lakini kabla ya hapo nilikosa nafasi na nilikuwa nishachelewa, nilirudi kwanza nikaingia tablighi, nikazunguka na matablighi kwa sababu najua ni dini. Nikautumia ule muda wote ambao nilikuwa natakiwa nisome, nikatumia kwenye tablighi nikiwa najua ni dini. Siku nawaaga watu wa tablighi nawaambia naenda kusoma, kabla la haula wala quwwata illa billah. Elimu yote hiyo, umma unakufa unakwenda motoni, unakwenda kusoma. Walikuwa marafiki zangu wakanikasirikia. Kwa mimi nikaja kusoma, nikaenda Markazi Tauhidi baada ya kukosa nafasi Kisauni. Nilipopata Markazi Tauhidi, mimi nakumbuka swali aliloniuliza Sheikh Ahmad, sijalisahau mpaka leo. Aliniuliza ma huwa tauhid. Sikujua. Na nilimwambia Sheikh sijui. Kama aksamu tauhid, nilimwambia Sheikh sijui. Ila mimi nimekuja kusoma. Nachoomba unipe nafasi nisome. Basi. Kwa mimi nikasoma pale Markaz Tauhid. Allah akajalia nikaijua sunna pale. Nikaijua manhaji salafi kwa Sheikh. Lakini pia kwa sababu nilisoma tayari nina familia, siku nataka kuja kusoma Kisauni nilimfuata Sheikh nikamwambia Sheikh, Naomba nikasome Kisauni kwa sababu nina familia, barua zangu zikija zinapitia kwako, unajua. Nikipata salamu za nyumbani zinapita kwako, unajua. Sasa naomba nikasome Kisauni nipate namna ya kusimamia familia. Akanambia nenda. Nikawa nasoma Kisauni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alafu natoka Kisauni na kwenda Maganyakulo. Nahudhuria darasa ya Sheikh Al-Khamis, ilikuwa na darasa msikitini Ijumaa, Jumamosi narudi Kisauni asubuhi. Na baskeli nilinunua wakati huo, mpaka leo ipo. Ipo mpaka leo. Nawaambia hii baskeli ndio historia ya kusoma kwangu hii hapa. Kwa hiyo msiipoteze hii. Mpaka leo ipo. Kwa hiyo Sheikh aliponiruhusu nije kusoma Kisauni, nilikuja Kisauni na nikawa naendelea kusoma kwa Sheikh. Kwa sababu hata siku ananipatia vile vitabu kwamba nikasome darasani, vile vitabu vyote mimi nilikuwa navifundisha kule kwetu, lakini sivijui. Si nilikuwa sufi? Kwa nilikuwa sijui kitu. Yaani unasoma hadithi afu huijui. Unajua tu Kiarabu na Kiswahili basi. Lakini mafundisho ya hadithi hujui kwa sababu aliyekufundisha mwenyewe hajui. Wewe utajua vipi sasa? Na hii ndio darasani mwalimu anasomesha Bulughul Maram, kumbe hii hadithi ilikuwa inafundisha hivi. Dora kichwa kinavumbuka sasa hivi. Tukaijua da'watu salafia, tukaijua manhaji salafi. Nikawa nazunguka mimi na baskeli yangu. Siku nyingine kuja kwa Abu Hashim hapa, anajua mzee wangu. Nazunguka na baskeli yangu. Nikasomesha wadogo zangu, nikasoma mwenyewe, nikasomesha familia. Nilipomaliza masomo yangu hapo Kisauni nikasema basi narudi kule nilipoharibu nikatengeneze. Nilirudi Tabora kwenye tabu ya hali ya juu mno. Mji mzima wale maanswari pia wakawa ndo maadui wangu wa kwanza. Kwa sababu mimi nilijua wale ndio wenzangu, kumbe wale sio wenzangu. Na tulitofautiana, mimi nilianza kufundisha kitabu Sifatu Salam msikitini. Na wao wamekaa miaka hawafundishi. Tuliingia kwenye mlango wa sutra tukaachania hapo. Wakanambia hawa ni wafuasi wa Albania. Hawa wafuasi wa Albania. Hawa huwawezi hata ufanyeje. Lakini tangu wakati ule mimi nimekaa chini mpaka leo naendelea kufundisha. Miaka mingapi? Nimetoka hapa 2004. Mwaka 2003 mwishoni mwezi wa 12 nimerudi Tabora 2004 mpaka leo miaka mingapi? Miaka 20. Ndio kwanza tunajenga msikiti. Wewe unasemaje? Unaweza kuweza kaka? Hatujamaliza msikiti wetu ujue. Ndio kwanza tunajenga msikiti sasa hivi haujaisha. Si mnaona kwenye mitandao au hamuoni? Miaka 20. Kwa sababu nilikuwa ni shekhe pale naheshimika, wananiona ni mtu mkubwa sana. Mimi nilipotoka nikajua mimi ni mtu mjinga kuliko wote. Sasa nikasema nitarudi pale pale. Kwa niliporudi pale nilionekana mimi nimenunuliwa na Marekani, mimi yani ni kibaraka mkubwa. Kwa sababu yale niliokuwa nayasema ndio ninayoyakataa. Na yale niliokuwa nayafundisha ndio ninayoyapinga sasa hivi. Lakini sasa hivi alhamdulillah mimi nimesafiri. Vijana wapo, wanafunzi nilioanza nao washamaliza thanawi, wengine washamaliza kulia, wote wamerudi alhamdulillah. Dawa inaendelea Tabora, tuna misikiti zaidi ya 10. Lakini wa kwangu ni kibanda tu, kijana unaweza kustaajabu. Sasa hivi tunajenga msikiti sisi. Na dawa inaendelea. Markazi ya vijana ipo, markazi ya wasichana ipo. Sasa walimu zangu wale mimi niwaheshimu mpaka leo, sina ugomvi nao. Kwa hivyo kuna zile heshima za kibinadamu. Ukisimama kwenye kazi huko kazini wala hamna shida. Yeye yuko hapo, kama unazungumzia maulidi na yeye kakaa hapo anaendelea kupata faida tu. Hakikasirika atakasirika mpaka atafika mwisho. Nimalizie tu, siku moja nilikuwa katika baada ya kurudi, kwa sababu nilikuwa napigwa vita mji mzima, walikutana wakakubaliana nisipewe nafasi mahala popote. Kwa hiyo waliponinyima nafasi, mimi niliendelea kuhudhuria katika vikao, kama kwenye vilio na kwenda, kwenye harusi nikiarifiwa na kwenda, na sipewi nafasi. Lakini mwanzo ilikuwa haiwezekani, mimi nikifika lazima nipewe nafasi. Nikanyimwa zile nafasi. Lakini siku moja wakakosea wakanipa nafasi. Nikasema leo simtukani mtu Wala sivunji heshima ya mtu. Leo nitawafundisha dini tu hawa wazee. Nilivyomaliza wakasema kwa kweli tumpata faida hatujaipata miaka mingi. Allah kubariki bwana. Sasa kile kitendo akizungumza mtu mmoja mzee shekhe mkubwa cha kunisifu kiliwaudhi mashekhe wote waliokuwepo pale. Kwa nini ananisifu? Kwa sababu kunisifu mimi ni kuisifu hii dawa yangu kwamba ni dawa sahihi. Lakini mpaka leo sijagombana na mzee yoyote pale mjini. Na ukienda mpaka leo sijagombana na mzee yoyote, lakini nishafukuzwa misikiti karibu yote. Wananifukuza lakini wananisalimia. Kwa sababu sijavunja heshima zao. Mimi nasimama kwenye dini, mimi nikiwa kwenye dini sibanduki. Kwa hivyo na wewe endelea kusimama katika dini, na heshima ya baba yako iko pale pale, na heshima ya mwalimu wako iko pale pale. Akiingia kwenye anga zako mbe shekhe, huu mlango sio wenyewe. Wewe na kuona hili jambo hujalifahamu vizuri. Kwa hivyo cha msingi kalifuatilie kwenye kitabu, alafu utakuja kuzungumza na mimi ukishalijua. Si nimeeleweka vizuri? Adabu iko pale pale. Na kama utaona huwezi kumjibu, muulize kwanza mwalimu wako, huyu mzee ni mjibu nini? Alafu mwalimu wako atakuelekeza namna ya kumjibu. Lakini usiwatukane watu na wala usiwashambulie watu, na dawa itakwenda. Na mimi naamini katika mji huu vijana wanaopewa misikiti kusalisha, kama wataifundisha dawa hii, ni dawa nyepesi mno kueleweka katika vifua vya watu. Kwa hiyo dawa itaenea. Hawa mahizbu wote watakaa chini, wote watanyamaza na watafukuzwa kwenye misikiti yao, wote watafukuzwa. Msikiti mtapewa nyie. Na Allah, fathu iko karibu. Fathu iko karibu wala haiko mbali. Allah akuthibitisheni na akujalieni kheri katika.